Wanangu, mchongo nini? Mchongo mzima ni updates kutoka Timamu TV. Pablo Mlatini ndio unaosimamia. Nikipoa mashavu ya kutosha na Discount Center. Nataka nikwambie mtazamaji, iko hivi. Sasa hivi mtandaoni kumezuka story moja kubwa sana inayohusu masuala mazima ya soka. Design kama Kelvin Yondani, Engineer Cotton kutoka kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African, inategemewa muda wowote saa yote anaweza akatangazwa kuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Taarifa zinasema kuwa Kelvin Yondani sasa hivi yuko kwenye mazungumzo na uongozi mzima wa klabu ya Simba Sports Club. Itakumbukwa kwamba Kelvin Yondani amemaliza mkataba wake na klabu ya Dar es Salaam Young African, na taarifa zinasema amechoka zile ngoja ngoja design hivi, ameamua kuangalia upande wa pili kama maslahi hapo anageukia huko, na Simba Sports wameona sio case kuweza kudili naye kwa sababu wanamhitaji kwa muda mrefu sana. Itakumbukwa kwamba 2017 walishajaribu kumsajili lakini waligonga mwamba Simba. Drop your comment mtazamaji, Simba kumsajili Kelvin Yondani watakuwa wamepatia au miayusho tu? Kwengineko duniani mtazamaji, iko hivi bwana. Story kubwa ni usajili wa mtu mzima Eden Hazard kutoka klabu ya Chelsea kwenda klabu ya Real Madrid. Story zinasema kuwa Real Madrid wameonekana kama wako serious kinoma noma kumhitaji mchezaji huyo, na design kama Roman Abramovich amewaambia endapo Real Madrid wanamhitaji mshambuliaji huyo basi waandae dau la paundi milioni 200. Wadau wa soka wamesema kuwa design kama Roman ameamua tu kuwakomoa Real Madrid, ila Real Madrid wamesema kwamba wataka chini na watazungumza juu ya usajili wa mtu mzima Eden Hazard. Tuambie mtazamaji, Eden Hazard kuelekea Real Madrid ni kweli anaenda kuziba pengo la mtu mzima Cristiano Ronaldo ambaye amejiunga na Juventus au watakuwa wamekosea Real Madrid? Usisahau kuwa mashavu ya kutosha nimepewa na Discount Center mtazamaji. Drop kwenye maduka yao Discount Center, kafanya shopping ya mazulia, makapeti na vitu kibao vizuri vinapatikana pale. Utapata ofa kinoma noma kwa sababu hao jamaa ndio wataalamu wa ofa nchini Tanzania. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube nasomeka kama Timamu TV.